Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amesema serikali itaendelea kuibua vipaji na kuviendeleza huku akiahidi kuleta wataalamu kufanya tathmini ya uwanja wa Lamore jijini Tanga. Ameyasema hayo wakati wa fainali ya Odo Ummy Cup ambapo amesema kuwa uwanja huo utafanyiwa marekebisho ili uweze kutumika ligi ijayo.
Mashindano kama haya tutashirikiana na waandaaji hasa kama akina Odo Ummy kuhakikisha tunaibua vipaji na tunaviendeleza. Odo Ummy Cup oye! Kwa kiwango hiki mwakani nialike kwenye robo fainali, nusu fainali na fainali yenyewe, kwa sababu mpira ulikuwa mkubwa kweli kweli. Na Tanga siku zote ndiyo chimbuko la vipaji. Sisi kama serikali tuendelea kuiangalia Tanga, lakini kwenye uwanja huu Mheshimiwa Ummy ameleta ombi, anataka uwanja huu upande nyasi uwe mzuri sana ili fainali za mwakani ziwe bomba zaidi. Nitamletea mtaalamu aweze kufanya tathmini jinsi ya kufanya uwanja huu uwe mzuri sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, Rajabu Abdalla, amewaagiza wabunge wa majimbo yote na madiwani wa kata zote 245 zilizopo ndani ya mkoa huo kuendeleza michezo kwa vijana.
Zaidi. Lakini na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunahakikisha tunaziunga mkono timu zetu hizi kwa vitendo. Ndio maana tutazipa sapoti ya kutosha kuhakikisha timu zetu hizi zinafanya vizuri. Niwaelekeze kama kiongozi mwenye dhamana ya chama chetu kwenye mkoa wetu wa Tanga, wabunge wote waendeleze jambo hili. Kwa wale ambao hawajaanza kulifanya jambo hili, ni jambo jema sana, na madiwani wetu wote kwenye kata zote 245 kwenye mkoa wetu wa Tanga wahakikishe wanaendeleza masuala mazima haya ya michezo, hususan mpira huu wa miguu. Ndugu zangu, kufanya hivi ni kuitekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 kuelekea mwaka 2025.
Mbunge wa jimbo la Tanga Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu amesema lengo la mashindano hayo ni kuwaweka vijana pamoja na kuongeza fursa za kiuchumi.
Mashindano haya lengo ni kuwaleta pamoja vijana wa Tanga mjini, na vijana wengi sana wamejitokeza. Mashindano yalikuwa na hamasa, mashindano yameleta umoja, mashindano yameleta mshikamano. Tunafurahiana, tunachekeana, tunatambuana, lakini kubwa yameniweka karibu sana na vijana wa Tanga mjini. Wafadhili wetu tunawashukuru sana, na mwakani Mungu akijali tutapiga tena hodi kwenu. Tunaomba mtuunge mkono. Mmeona watu wa Tanga wanavyopenda mashindano ya mpira wa miguu, lakini mashindano ambayo yanahusisha timu kutoka katika kata zote 27 za jiji la Tanga.
Naye mstahiki meya wa jiji la Tanga Abdulrahman Shiloow amesema watashirikiana kwa pamoja na kuhakikisha viwanja vyote vinabaki kuwa vya michezo kama awali.
Na michezo mingine yote. Tanga ndiko kulikozaliwa mpira wa miguu. Ukiangalia historia ya mpira wa miguu kuanzia miaka baada ya uhuru mpaka miaka ya 80 utapata historia ya mpira wa miguu katika jiji la Tanga. Tumetoa timu ambazo zilikuwa bingwa wa Jamhuri ya Muungano hapa, bingwa wa Tanzania hapa, na wachezaji maarufu wengi waliochezea timu ya taifa wametokea hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga sasa ameamua kuanza kuchakata na kuhakikisha Tanga inarudi kwenye hadhi yake ya kimichezo, na ameanza na mpira huu wa miguu. Niwapongeze washindi wa kwanza mpaka washindi wa nne, na nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kuliona hili, kwa kutoa atilisi washindi wa kwanza mpaka wa nne. Maana yake kila mtu amepata kifuta majasho ama kifuta machozi. Mheshimiwa, sisi kama viongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga, waheshimiwa madiwani, tumefurahishwa na kazi hii aliyofanya Mheshimiwa mbunge kwa maslahi mapana ya jiji la Tanga, lakini kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Tumefurahishwa sana na tunampongeza na tuko naye bega kwa bega, tutashirikiana naye katika haya na mengine yote. Lakini la mwisho, Kama jiji tumepokea mazungumzo yaliyozungumzwa na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wa mkoa wa Tanga, katibu ndugu yangu Martin Kibua. Tumepokea, tumesikia, tumemwelewa. Tunamhakikishia kwamba jiji limejipanga, Tangamano tunaondoka itakuwa historia, sio soko tena. Tunakwenda kujenga mradi wa bilioni 7 na milioni 600 Kange. Lakini tunakwenda kujenga masoko ya kisasa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo viwanja vya michezo vyote vitabaki huru kwa ajili ya michezo.
Flora Maingu, Tanga TV Online.